Eti, Baba Shu. Wewe ni Yanga? Eh? Wewe ni Yanga? Si Yanga damu damu, si ndio? Huo ndo ulisi naokupa mwanangu, penda Yanga.
Hatimaye Harmonize amemkutanisha mtoto wake ZUU Konde na mtoto wake mwingine kutoka kwa mama mwingine. Mtoto huyu anafahamika kama Paula. Mtoto ambaye alisema katu hawezi kumuita Harmonize baba, ila leo hii anamuita dadi. Familia inazidi kuwa kubwa na familia inazidi kuwa yenye upendo, familia yenye furaha, familia ambayo inawashangaza mashabiki wengi sana ambao wanafuatilia hii familia. Yaani moja kati ya familia ambayo imekuwa ni familia pendwa sana na mashabiki ambao wamekuwa wakiifuatilia. Yaani hii na tunaweza tukaiweka kwenye kama ni drama, kama ni reality show, basi ni reality show yenye uhalisia kabisa, ambayo kwa wewe ambaye ni mtengeneza filamu unaweza ukamchukua Harmonize afu ukamchukua na KAJALA mkakaa naye hapo akawapa script nzima ya reality show hii, kwa sababu story ni ndefu sana toka ilipoanza mpaka sasa ilipo na inakoendelea huko ndio kuna balaa zito. Sasa bwana Harmonize ameonekana kumkutanisha mtoto wake ZUU Konde pamoja na Paula, na Paula pia ameonekana kufurahi sana kama unavyotazama hii video hapa, kwa sababu Harmonize alimchukua mtoto wake ZUU Konde na akawa amempeleka shopping, kumnunulia jezi na nini, kumnunulia nguo, kumfanyia tu shopping mtoto wake. Baada ya hapo akampeleka kwenye duka la Paula. Lakini kabla hapo alipitia kwenye duka la Paula na Paula akawa amesema kwamba dadi, niko njiani nakuja. So ni moja kati ya familia ambayo mpaka sasa hivi ni familia ambayo imekuwa na mambo mengi sana ambayo yanaendelea kwa sasa. Familia imeongezeka, kwa hiyo tuna Paula, tuna ZUU Konde, na Paula amesema atatumia pesa zake zote ili kuweza kumfanya ZUU Konde akawa na furaha. Sijui mama yake na ZUU huko alipo kama anafurahia kumuona Harmonize amemuunganisha mtoto wake na Paula tena. Yaani ni mambo ambayo yanafurahisha, lakini kuna wengine wana makasiriko. Sasa sijui na wewe hapo ulipo una makasiriko au una enjoy kukiona hiki ambacho kinaendelea kwenye familia hii ya bwana Harmonize, bwana Konde kutoka Mtwara, ambaye yeye ameendelea kustawisha upendo wa familia yake. Moja kati ya vitu ambavyo unatakiwa kufahamu ni kwamba kulikuwa kuna tetesi bwana, eti watu wanasema kwamba baada ya Harmonize kusema kwamba anataka mtoto mwingine, ikasemekana huyo mtoto atapewa na KAJALA, lakini tuliona pia hizo chats ambazo Harmonize aliweza kuzivujisha za kumwambia kwamba anategemea mapacha kutoka kwa KAJALA. So ni moja kati ya swala ambalo limekuwa linawavutia watu wengi sana kupitia mitandao ya kijamii, na ikiwa Harmonize atazaa na KAJALA basi itakuwa ni shangwe kubwa sana. Watu wanaweza wakafurahi zaidi kwenye mitandao ya kijamii huko, lakini wengi wanasubiri kuona kama kutakuwa kuna harusi kwa sababu mambo yamekuwa mengi sana. Harmonize alimchukua Paula pamoja na KAJALA akawapeleka South Africa, na South Africa kule wameenda kuchukua baadhi ya nguo za kuja kuuza hapa kwenye duka la Paula, na hili duka tumeambiwa kwamba Harmonize ndio ameweza kumfungulia Paula mtoto wake bana. Alishasema mwambieni Paula mimi nampenda mamae. So amezidi kuonyesha upendo huo kwa sababu ameenda kuemea huko mavazi kwa ajili ya kuja kuweka dukani, wameemea mzigo wa kutosha, mabegi yamejaa, so amerudi nayo hapa. So hapa Harmonize anazidi kuonyesha upendo wa hali ya juu, na sijui wewe una maoni gani baada ya Harmonize kuweza kuikutanisha familia yake, kuweza kumfanya ZUU akakutana na Paula, lakini jinsi ambavyo Paula amempokea ZUU, amemuonyesha upendo wa hali ya juu, mtoto wa Harmonize, mtoto wa nje, mtoto wa Harmonize wa nje ambaye aliweza kutambulishwa baada ya Harmonize maji kumfika hapa, akaamua kusema bana, mimi nina mtoto huku anaitwa ZUU ambaye kiukweli nilikuwa nimewaficha watu wengi sana, na akamuomba msamaha mtoto wake na mambo yakawa yameisha hivyo. Lakini kwa sasa familia ni mpya sasa, familia ya Harmonize imekamilika. Harmonize, KAJALA pamoja na ZUU, hii ni familia mpya ya Harmonize. Una maoni gani kutokana na hiki ambacho ameweza kukifanya Harmonize kwa kumkutanisha ZUU pamoja na Paula. Na ukiangalia hapo, ukitizama vizuri, ZUU ana enjoy, anafurahi kuwa na dada mkubwa. So niambie hapo kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram is Bongo Touch.